Nakukaribisha katika makala maalum nyingine kuhusu uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Na katika makala hii maalum tutakayoangazia ni pamoja na zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Tanzania. Mamilioni yalijitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu uliopita.
Yani sijui kuandika wala kusoma, lakini nimekuja na mtu wangu amenitendea haki na amenielekeza vizuri, amepiga saini kila kitu, yani nimejisikia raha.
Wakati matokeo ya awali kwenye majimbo yakianza kutolewa, maisha kwa sasa yako vipi?
Uchaguzi umeathiri kwa upande fulani huduma muhimu za kijamii na hasa wale ambao wana kipato cha chini.
Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atangaza hatua mpya ya kusitisha shughuli nchini humo hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba kufuatia ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona. Lakini msikilizaji, kabla ya kuanza kuangazia makala hii maalum kuhusu uchaguzi mkuu nchini Tanzania na taarifa nyinginezo duniani, kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kusitishwa kwa shughuli zote nchini humo kuanzia Ijumaa hadi angalau mwisho wa mwezi ujao. Akihutubia taifa kwa njia ya televisheni, Rais Macron amesema hakuna hatua yoyote ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 iliyofaulu kufikia sasa, ambapo wimbi la pili la virusi vya korona linasambaa katika mataifa mengi ya Ulaya. Afisa mwandamizi wa matibabu nchini Marekani anayeshughulika na kudhibiti virusi vya korona Anthony Fauci amekosoa vikali mikutano ya kisiasa ya Rais Donald Trump wakati huu anapofanya kampeni, akisema kuwa inachangia kueneza virusi vya korona. Ameiambia BBC kuwa mikusanyiko ya watu ambao hawajavaa barakoa wala hawazingatii ushauri wa kutokaribiana ni chanzo cha idadi kubwa ya maambukizi yanayoshuhudiwa.
They're potentially
Ni matukio yanayoweza kusambaza maambukizi kwa kasi, kwa sababu katika historia ya miezi kadhaa iliyopita tumeona kwamba wakati una mkutano wa watu wasiovaa barakoa, wasiofuata masharti ya kujitenga na ni umati wa watu, basi hali hiyo inaongeza maambukizi.
that will lead to outbreaks.
Ameelezea kwamba anaamini sana kuwa kusitishwa kwa shughuli zote na kuzuia watu kutangamana nchini Marekani huenda kukasaidia kudhibiti maambukizi, lakini hilo sio jambo ambalo Wamarekani wengi wangetaka kulisikia.
There's a lot of discussion.
Kuna majadiliano mengi juu ya hilo. Nimesema hadharani na hata kwenye vyombo vya habari kwamba ikiwa hatutapata suluhisho kamili, basi labda tunapaswa kuzingatia kwa umakini mambo kama hayo, lakini ninaamini maoni hayo au jambo hili halitakubaliwa kweli. Ingawa tunajua na tukitazama mfano wa Australia, siku 2 zilizopita hawakuwa na maambukizi eneo la Melbourne. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa kufunga shughuli zote huenda kunasaidia kupunguza maambukizi, lakini inadhuru uchumi kwa bahati mbaya.
Economic cost, unfortunately.
Koti nchini Mali imepata wanaume wawili na hatia ya kutekeleza mashambulio miaka 5 iliyopita yaliyolenga raia wa kigeni ambapo watu 25 waliuawa. Washtakiwa wote wamehukumiwa kifo. Na rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameelezea kushambuliwa kwa kiwanda muhimu cha kusafisha mafuta kama operesheni ya kigaidi ambayo kiongozi wa upinzani Juan Guaido anastahili kulaumiwa. Bwana Guaido amepuuzilia mbali madai hayo akisema ufisadi ndio uliosababisha uharibifu huo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza makala nyingine maalum ikiangazia uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ambapo matangazo yanakujia kupitia redio wa shirika wetu Radio 5 Arusha kaskazini mwa Tanzania, Elgon FM nchini Uganda, Pamoja FM nchini Kenya, lakini pia kwenye internet katika bbcswahili.com. Makala hii pia inakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu tuanze kuangazia kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Tanzania ambapo Watanzania wanasubiri matokeo sasa uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana nchini humo ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 29 walijitokeza kupiga kura kuchagua rais wa bunge na madiwani, na kwa upande wa pili wa muungano visiwani Zanzibar kuchagua rais wa visiwa hivyo, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na madiwani. Vyama 15 vilisimamisha wagombea urais huku Upinzani mkubwa ukionekana zaidi kati ya rais wa sasa anayewania kuongoza muhula wa pili John Pombe Magufuli wa chama tawala CCM na Tundu Lissu kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema. Kwa upande wa visiwani Zanzibar, ambapo vyama 16 vilisimamisha wagombea urais, mchuano mkali unaonekana kati ya Hussein Mwinyi, mgombea urais kwa tiketi ya chama tawala CCM, na Maalim Seif Sharif Hamad kutoka chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Eagan Salla ambaye yuko jijini Dar es Salaam na amekuwa akifuatilia uchaguzi kutoka katika eneo hilo. Eagan Salla, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema Skola, tunamshukuru Mungu tumeamka salama, ikiwa ni siku ile ya pili, siku ya kwanza baada ya kura kuwa zimepigwa, wakati ambapo majumuisho yakiendelea.
Ni nini hasa kinachoendelea katika jiji la Dar es Salaam baada ya uchaguzi mkuu wa hapo jana kama ulivyosema Eagan?
Kikubwa ni majumuisho. Kura zimekuwa zikipelekwa kwenye ofisi ama vituo vile vya majumuisho ambavyo vingi ni ofisi za halmashauri hizi ambazo ndipo ambapo majumuisho yatafanyika kwa na matokeo kutangazwa kwa ngazi hizi za ubunge, lakini baadhi ya maeneo matokeo ya udiwani tayari maeneo mengine watu wameshatangazwa, washindi wamefahamika, walioshindwa wamefahamika pia. Lakini kwa ngazi ile ya urais basi majumuisho na matokeo yatakuwa yanatangaziwa hapa jijini Dar es Salaam kwenye kituo kile cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere.
Na wakati huu ukiendelea kufuatilia, labda sasa katika baadhi ya maeneo ambayo kura zinahesabiwa, vipi kuhusiana na hali ya ulinzi pamoja na usalama, Eagan Salla?
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinapeperushwa na vituo vya habari vya ndani nchini Tanzania, maeneo mbalimbali ulinzi umeonekana kuwa ni imara, kwa sababu kazi hii imeendelea kwa usiku mzima kwenye maeneo mengi, kura zikihesabiwa, matokeo yakitangazwa kwa ngazi ya udiwani, baadhi ya maeneo ya ubunge tayari yamewekwa wazi. Kwa hiyo jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi yake barabara kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Kwa mujibu wa ripoti ambazo tunazo mpaka sasa kupitia vyombo vya habari vya ndani hapa nchini Tanzania, hakujaonekana ama hakujatangazwa rabsha za namna yoyote kwa usiku mzima mpaka kufikia asubuhi ya leo.
Naam, ni kushukuru sana Eagan Salla, na utaendelea kufuatilia basi na kutujuza zaidi kuhusiana na kuanza kutangazwa kwa yale matokeo hasa ya udiwani kama alivyotujuza Eagan Salla, pamoja na ubunge, na taarifa ambayo ipo kwa nafasi ya ubunge. Kuna sehemu ambayo jimbo ambalo tayari matokeo yalikwisha kutangazwa pia, kama ulivyomsikia Eagan Salla akisema kuna baadhi ya maeneo pia tayari matokeo ya ubunge yameanza kutangazwa, kadhalika pia na udiwani. Tukitoka Tanzania bara tuelekee kuangalia masuala ya uchaguzi upande wa pili wa muungano wa taifa hilo katika visiwa vya Zanzibar, na moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Halima Nyanza. Naambiwa tutarejea kwake hapo baadaye baada ya muda usiokuwa mrefu. Wakati huu ambapo Halima Nyanza tukianza kumtafuta kwenye laini zetu za simu. Lakini msikilizaji, nimekuambia matangazo haya pia yanakujia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Unaweza ukapita pale na ukaweza kuandika maoni yako, lakini pia kwenye internet ni bbcswahili.com. Mwelekezi wangu ananiambia tayari Halima Nyanza yupo katika laini zetu za simu. Halima, habari za asubuhi?
Nzuri Skola, kumekucha salama, huku usalama ukiwa tayari umeimarishwa vizuri tu.
Tufahamishe hali ikoje na yapi yanayoendelea hapo visiwani Zanzibar, Halima?
Skola, kama maeneo mengine ya Tanzania, matokeo ya awali ya kura za madiwani na wawakilishi huku Zanzibar katika majimbo mbalimbali yanaendelea kutolewa, ikiwa katika majimbo 9 ya mkoa wa Kusini Unguja tayari matokeo ya madiwani na wawakilishi yametangazwa. Kumbuka tu Skola, hili zoezi hili la uchaguzi limeshirikisha vyama mbalimbali vya siasa, na bila shaka katika matokeo haya yanayozidi kutolewa hayatafurahisha wengi. Kuna wale ambao wapo ambao wamekubali kushindwa na wapo ambao Wamekubali kupokea hali ya matokeo ilivyo, lakini pia kuna wale ambao pia wanalalamikia matokeo, hawakubaliani na matokeo.
Na Halima.
Lakini pia kumbuka kwamba jana pia katika baadhi ya maeneo visiwani Pemba zoezi la uchaguzi la upigaji kura lilichelewa na hivyo kusababisha kuchelewa kukamilika kwa zoezi la upigaji kura. Na nilizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Juma Saadi, alihakikisha usalama kwa wapiga kura ambao walichelewa katika vituo vya kupiga kura. Nakumbuka tu uchaguzi huu wa visiwani Zanzibar pia unasimamiwa na waangalizi wa uchaguzi kutoka ndani na nje ya Tanzania, na ripoti ya awali ya waangalizi wa ndani inasema kwamba uchaguzi wa jana ulikuwa wa amani.
Labda Halima, katika maeneo ambayo tayari chaguzi matokeo yameshaanza kutangazwa katika ngazi za chini, hali zikoje?
Hali ulinzi umeimarishwa, hali ya usalama, na sasa hivi kumbuka, bado ni mapema, bado hatujaona vizuri hali itakuwa vipi, lakini katika matangazo yetu ya Dira jioni saa 12 tutaeleza hali kwa ujumla itakavyokuwa.
Lakini Halima, tukirejea katika upigaji kura hapo jana, kuna ambao walipiga kura yao kwa mara ya kwanza, kuna ambao walifanikiwa kuongea nao wakakupa uzoefu wao na walivyojisikia kushiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza.
Bila shaka Skola, uchaguzi huu kumbuka, mkuu wa Tanzania unafanyika kila baada ya miaka 5 na kwamba umri unasogea. Na jana pia niliweza kukutana na wale ambao walijitokeza kupiga kura kwa mara ya kwanza kutokana na umri wao tayari kuvuka miaka 18, na walinielezea furaha yao kwa vile walikuwa wakisubiri siku hii kwa hamu.
Naam.
Hashim Bakari Shibu Bakari, mkazi wa Kwahani. Hii ni kwanza mara yangu ya kwanza, nimetimiza juzi tu umri wa miaka 19 ndio umeanza kupiga kura mwaka huu.
Ulipata elimu kwanza ya kupiga kura, maana ni mara yako ya kwanza, ama ulijuaje mpaka ukahamasika na kuja kupiga kura?
Yani kabla kupiga kura lazima jimboni kwetu lazima tufundishwe jinsi ya kupiga kura. Kwa hiyo vijana wengi tumepata elimu hiyo kupiga kura. Nashukuru Mungu, unaona vijana wote watafanikiwa kwa vizuri.
Siku hii ya leo binafsi ulikuwa unaisubiri vipi? Nifike miaka zaidi ya 18 nipige kura?
Yani nilikuwa nafurahia sana nifike, kwa sababu naona wenzangu tu wanapiga kura, wanafurahia, wananicheka tu mtaani, piga kura huko hivi na hivi na hivi. Yani nafurahi sana kutimiza umri wa miaka 19 mpaka 20 ili kupiga kura, na mimi nifurahi na mimi wenzangu ili niwahamasishe waje kupiga kura.
Na katika chumba ambacho ulikuwa ukipiga kura, mstari wako ulikuwa umeongozana na mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ulijisikiaje?
Nilisikia furaha sana kwa sababu sijawahi kukaa naye mwenye mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ndio kwanza leo hii nafurahi sana tukaa naye mstari mmoja, nimempa mkono, nashukuru Mungu, Mungu anisaidie. Yani
Unatarajia nini baada ya kupiga kura?
Natajiria mambo mazuri tu, tutakuwa na viwanda, tutapata ajira vijana, yani hatutoka mtaani kwa zurura zurura tu.
Wewe unasoma ama unafanya nini sasa hivi?
Mimi sasa hivi nasoma elimu ya chuo, nimemaliza jana form 4.
Jina lako mambo?
Naitwa Fatma.
Na leo mara ya ngapi kupiga kura?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Leo mara ya kwanza, alafu na mtoto. Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa kweli.
Aha, ulitegemea kwamba ipo siku utakuja kupiga kura na wewe?
Sijategemea, lakini Mwenyezi Mungu kajalia, nimefika, nimepiga kura.
Ilikuwaje mpaka ukahamasika ukaamua kuja kupiga kura tena na mtoto naye?
Kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila mwananchi.
Ulijihisi kwamba nikifika hapa itakuwa vipi?
Na sijajua, nilijua labda nitakaa foleni sana, kwa kweli hakuna foleni kiivo. Yaani wenye watoto wanapita tu.
Wanapita
Ukaeta foleni kwa ajili ya mtoto. Taratibu kwa kweli mzuri hasa.
Wewe katika sera za wagombea ambazo unataka rais atakayepata madaraka akifanye ni nini?
Akifanye kwanza aendeleze nchi yetu, yani kama mfano kuna mambo ambayo yalikuwa hajatimizwa na rais aliyopita, basi yeye ayamalizie.
Hali ndivyo ilivyokuwa hapo jana kwa wale wapiga kura kwa mara ya kwanza, kama alipozungumza na mwenzangu Halima Nyanza visiwani Zanzibar. Lakini ukiachilia mbali hayo ya wapiga kura, Halima, kwa mara ya kwanza, lakini kwa jumla maisha yako vipi sasa baada ya zoezi la hapo jana kuweza kukamilika? Maana Zanzibar ilikuwa na hali tofauti katika siku zilizopita.
Maisha yanaendelea, lakini kumbuka tu kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi visiwani Zanzibar, hususan kwa wafanyabiashara, hali kidogo inakuwa ya hofu, maana wanahofia pengine labda kunaweza kukazuka vurugu ama kukatokea mtafaruku wa aina yoyote ile na kusababisha kuharibiwa kwa biashara zao. Jana nilitembelea baadhi ya maeneo hapa mjini Unguja na nikashuhudia maduka kweli yalikuwa mengi yamefungwa, biashara zimedhorota, na kuna eneo maarufu ambalo linajulikana kama Forodhani hivi. Kwa kweli jana mapema biashara ilikuwa imefungwa, na pia nilikutana na baadhi ya wakazi wa mji huu, walinieleza tu jinsi hali ilivyo.
Uchaguzi umeathiri kwa upande fulani huduma muhimu za kijamii na hasa wale ambao wana kipato cha chini.
Mfano kama wewe katika hizi siku mbili za uchaguzi, kuna kitu ambacho kilikukumba kipi kutokana na kwamba labda matatizo kama haya?
Mimi kama mimi kwa upande wangu nilikuwa nahitaji vitu ambavyo nimeagizwa nyumbani. Kwa hiyo na mazingira ambayo nakaa nyumbani kwanza ni shamba na pirika zangu mimi ziko mjini. Kwa hiyo mpaka ninatoka zangu huku mjini mpaka nafika zangu shamba nyumbani kwangu, basi hakuna hata duka moja ambalo niloliona liko wazi, na sio hali ambayo iliyozoeleka. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wapo kwa kupelekea kukosa mahitaji ya nyumbani.